Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu zote mbili hapa kubwa Tanzania. Unafahamu kuhusiana na upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, tayari Yanga ameshaweza kuonesha nia kuweza kulichukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akiweza kumwacha mpinzani wake takriban alama 13, akiwa anahitaji alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kitendo ambacho kinawafanya Yanga kuwa na jeuli hiyo ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kombe lingine ambalo mnyama Simba alikuwa akiweza kulitolea macho kama kombe la kuweza kufutia machozi baada ya kuweza kupoteza makombe matatu mfululizo. Nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la ligi kuu ya Tanzania na kombe hili ambalo ameweza kulipoteza leo hii, nazungumzia kombe la Azam Sports Federation Cup na aka kombe la FA ambao ameweza kuliona leo hii akiweza kupoteza kwenye hatua ya nusu fainali mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba pale kuna uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kwenye mchezo huo. Sasa mimi nakusogezea uchambuzi mambo 10 ya bwana Ali Kamwe ambao aliweza kuyaona leo hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Jambo la kwanza anasema kwamba Mwanza is green and yellow, yani Mwanza ni ya kijani na njano. Wasioamini wameamini kwa macho yao, Yanga wamestahili kwenda nusu fainali. Jambo la pili anasema kwamba Profesa Nabi simply anastahili kuwa man of the match. Alimuweka Pablo kwenye kiganja chake na kumpa maswali magumu sana kiwanjani. Mechi iliisha kwenye mkoba wake wa mbinu. Jambo la tatu akasema dakika 180 za ligi Nabi alikwenda na mfumo wa 4-2-3-1, lakini hapa Mwanza akaja na mfumo wa 3-5-2, approach ikiwa ni kushambulia kwenye kipindi cha kwanza, hatua za Djuma na Shomari zikileta vurugu kubwa kwa mistari miwili ya ulinzi ya Simba. Kivipi? Jambo la nne, kumbuka Yanga walianza na double striker hapa, Enoki na Inonga wakawa bize uwanjani. Ile bato ya 3v3 katikati ya kiwanja ikawa inaamuliwa na movement za wingback za Yanga. Tadeo Lwanga akapata mechi ngumu zaidi ya dabi tangu atue Tanzania. Unaona bana. Jambo la tano akasema kwamba bila key players wake baadhi sielewi kanini Pablo aliamua kuanza mechi ya 4-3-3 akiwa na mpango wa kushambulia. Kanut na Mzamiru no creativity, hawana ubunifu miguuni offense. Anasema kwa miguuni mwao ndio Pablo aliwapanga kama offense wawili wa juu. Hapa Simba ilijikaba yenyewe. Unaona bana. Jambo la sita akasema kwamba Faisalom bao la Loyotua, what is it? Unaelewa kwa nini kipindi cha pili Nabi alimpumzisha? Kipindi cha kwanza alikimbia eneo kubwa sana kulia na kushoto katikati ya mistari miwili ya ulinzi. What is the performance? Jambo la saba akasema sure boy, sure boy, sure boy. Ukiupenda mpira utampenda sure boy. Inatosha sana kusema hivyo. Mugalu nafikiri dakika 90 za leo amewapa pa kuanzia viongozi wa Simba kuelekea dirisha la usajili. Alicheza kwa presha, utulivu mdogo, ni kama alikamia sana mechi hii kiasi cha kumpotezeshea umakini wake uwanjani, na kama refa Arajiga angekuwa mkatili, pengine Mugalu angepewa red card. Unaona bana. Jambo la tisa akasema well done Shaban Juma, well done Diarra. Hatari pekee ya Simba uwanjani ilikuwa Kwenye mipira ya juu na kwa asilimia 85 Diarra alikuwa bora sana kwenye eneo hilo. Jambo la 10 akasema Enoki anabaki na heshima yake ya dabi. Simba imepoteza, lakini kila shabiki wa Yanga ataondoka uwanjani akikiri ubora wa Enoki. Akasema akakumbushia walichobakiza ni kugombea Mokola. Unaona bana, hichi ndio alicho akikamilisha bwana Ally Kamwe. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.